Karibu tena Dar es Salaam.
Asante, mambo.
Mara ya mwisho uliondoka ukaacha mabegi, wakasema umeacha ndala dhidi ya Halima, unarejea tena. Umejifunza nini na unaichukuliaje Dar es Salaam sasa? Nafikiri utakuwa unaizungumza kwa nidhamu tofauti na ulivyokuwa unazungumza mwanzo.
Kwanza ni watoe wasiwasi mashabiki na watu wanaozungumza tofauti. Huu ni mchezo, kuna kupigwa na kuna kujifunza. Mimi nimejifunza, sijapigwa. Hakuna ngumi niliyopigwa kwamba nikasema hapa nimepigwa, nimejifunza. Okay, nimecheza na mtu mkubwa professional kunizidi mimi. Mimi ni mchanga sana kwenye boxing, nikapewa nafasi kubwa ya kucheza na mtu kama yule, ina maana ameona uwezo wangu unaelekea kuwa mkubwa. Kwa niwashukuru kwa watu ambao waliandaa fight hiyo na pia niwashukuru pia kwa nafasi nyingine kunipa da Boxing Derby kucheza kuonyesha mchezo mwingine. Yes.
Umesema kwamba hautastaafu mpaka wale wote waliokuumiza na wewe waumize. Hichi ni kisasi.
Yeah. So kuacha, nitahakikisha nilipa kisasi sababu mimi nilikuwa sipendi kupoteza Tanzania. Ilitokea na pia kutokea kwenyewe ni kujifunza. Nilijifunza lakini nimeumia kupoteza kuweka red kwenye profile yangu. So I don't feel well. So I need to lipiza. Yes.
Kwa Halima Vunja Bei lazima utarudiana naye.
Hiyo lazima. Tena inawezekana hata kesho kutwa kwenye hii da Boxing Derby.
Hebu mwambie hapa, hebu mwambie Halima.
Wow, kama inawezekana tarehe 24 mwezi
Hebu ngoja amwambie, mwambie hapa nakutizama.
Nikwambie my sister, my mother, haujamaliza. Na nimeanza upya na nina hasira kuliko ile ya nyuma. Narudi upya tena. Yes. Asiseme amemaliza, hajamaliza. Bado sana. Yeah.
Unazungumzaje maandalizi yako hiyo kwenye Dar Boxing Derby?
Actually mimi ni mtu wa mazoezi muda wote na nimejiandaa vizuri, na huyo anayekuja ambaye sio ni Vunja Bei, sijajua jina lake, wa kesho kutwa, nimwambie tu ajiandae vizuri na nimwombee afya njema, tukutane, tuburudishe wa mashabiki.
Tuna mengi kuongea nawe, lakini naomba tukuache kwa muda huu, sawa eh?
Asante, asante sana.
Umependeza, umependeza.
Nashukuru pia waandishi wa habari mnatusapoti, mnatupa jina mjini, bila nyinyi bwana sisi sio kitu.
Au sio? Au sio?
Nitawaandalia zawadi zenu, asanteni.
Wow, mrembo mama amezaa.
Sisi tunataka KO, zawadi yetu si KO.
Sina tage.
Sawa, usijali.
Ulingoni muda mrefu sana.
Yeah, kabisa.
Ni kama zinakaa zinaondoka, fight hizi zinakaa zinaondoka. Hatimaye Dar Boxing Derby tunaenda kumuona mfalme wa ringi.
Yeah.
Maandalizi yakoje? Watu wategemee kumuona Choki yule yule wa Dubai, Choki wa Nasibu Ramadhani, ama kuna Choki mwingine amepatikana?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii. Pia ningependa kuwashukuru wadhamini waloandaa hii event Meja Semunyo na Peak Time na kiujumla timu yao. Maandalizi yapo vizuri mpaka sasa hivi kwa sababu kila siku mimi najiandaa na nilivyopokea hii mechi nimefurahi kwa sababu kuna muda mwingine mbele wa kujiandaa vizuri, kuongeza vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri siku ya tarehe 24. Watanzania wategemee vitu vizuri tu kutoka kwangu kama siku zote wanavyoniamini, basi kikubwa wanazidi kuniamini na waweze kuniunga mkono siku ya tarehe 24 nitafanya vizuri sana kwenye boxing derby.
Sababu ya kimya chako ni nini, Choki?
Kimya changu kinakuwa sometime unakopo ndio hivyo, zinakuja fight zinakuwa kidogo hazina maslahi, zinakuja fight sometimes zinakuwa watu wakisikia bwana wanacheza na mtu fulani watu wanakopo wanakataa njiani. Kwa hiyo hiyo sio kama labda inanishusha au inakuwa vipi, kwa sababu kila siku mimi na train, mimi naamini kimya kingi kina mshindo mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini siku ya tarehe 24 tutafanya vizuri na ataona utofauti mkubwa kwa Juma Choki wa mashabiki wa ngumi hapa Tanzania.
Choki, kwenye fight zako umekuwa na uwezo wa kufanya vitu viwili kwa ukubwa wake. Nguvu kutumia, lakini pia skills. Fight hii tutegemee skills zaidi ama utachanganya ama utatumia nguvu zaidi ili kumaliza pambano mapema? Tutarajie nini kwenye upande wa vitu hivyo viwili?
Inategemea na opponent unaokutana naye yupo vipi. Kwa hiyo mimi nitaangalia mpinzani wangu atavyokuja na jinsi nitavyompokea hivyo hivyo, kwa sababu mimi nakuwa na balance kote kote, na balance kwenye nguvu, na balance kwenye natumia nguvu, natumia akili, natumia technique, natumia vitu vingi. Kwa hiyo siwezi kubalance kwa sehemu moja niseme labda nitumie nguvu mechi hii au nitumie skills nyingi, hamna. Kwa mimi naamini opponent wangu atavyokuja na mimi ndo nitampokea hivyo hivyo atavyokuja. Kwa kikubwa tuombe Mungu siku ya tarehe 24 Mungu atupe uhai na uzima tuweze kufanya vizuri yani. Kwa mimi naamini kwamba mwenyewe nina hamu yani kwamba kitambo sijapigana, sijaingia ulingoni, kwa mimi nina uchu yani kucheza ulingoni. Kwa mimi naamini Watanzania wategemee vitu vizuri kutoka kwangu kama walivyonizoea na zaidi wataviona vitu vingi zaidi na zaidi. Kwa kikubwa kwamba tuweze kufika tu siku ya tarehe 24 mwezi wa 7 tuweze kufanya vizuri.
Mpinzani wako unampa onyo gani ama unampa tahadhari gani anapokuja kukuface katika kipindi hichi? Umesema una uchu.
Yaani kwamba kitu cha kumwambia opponent wangu kwamba aweze kujiandaa vizuri bali kwanza tuweze kuonesha tukio zuri yani.
Kwamba yani vizuri kwamba mimi na yeye, yani ili tukio tumegiwa mimi na yeye. Kwa hiyo vizuri sana mimi na yeye, yeye aweze kujiandaa vizuri na mimi niweze kujiandaa vizuri kwa siku hiyo tuweze kuonesha Watanzania mchezo mzuri na mchezo uko kwenye discipline ndani ya ulingo na mwisho wa ulingo, na tuweze kuonesha tukio lilikuwa bora, kwa sababu hapa katikati tumeona matukio yaliyotokea kidogo yalikuwa kwa wapenzi wa ngumi kidogo wamekuwa kama wametuona sisi mchezo wetu umekuwa kama ushakuwa wa kioni, yani kwamba mbona ngumi sasa hivi hatuzielewi, imekuwaje, mbona tunaona hivi hivi hatuvielewi. Kwa mimi namuomba mpinzani wangu aweze kufanya mazoezi vizuri na tuweze kuonesha tukio lilikuwa bora, hata kama akishinda yeye nikishinda mimi, lakini iwe mtu aweze kusema kweli pale sisi tumeangalia kweli ngumi kwa wale wa Tanzania wawili. Sio tusione ngumi tukiona labda kaja bondia wa kigeni na hapa nyumbani tunaona zile ngumi kali, tuone sisi wenyewe ndani kwanza ndio tuweze kuitangaza box yetu iweze kufika mbali zaidi. Kwa mimi naamini mimi namuomba mpinzani wangu aweze kufanya mazoezi vizuri na mimi niweze kujiandaa vizuri, tuweze kuonesha tukio lilikuwa bora. Mimi naamini tukio hili litakuwa bora sana.
Hapo hapo Choki, umezungumza kuhusiana na mpinzani wa ngumi kupoteza mvuto. Umejifunza nini kipindi ambacho uko nje, unaangalia hizi ngumi? Watu wanalilia namba moja wa Tanzania, mwingine namba moja Afrika, lakini pia wengine wanaleta mabondia ndizi, kila mmoja anazungumza lake. Nini umejifunza?
Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza kwamba tunatakiwa tujiandae kwanza, tujiandae, tujiamilishe kwanza sisi wenyewe kwamba tusiangalie kwamba tunacheza nyumbani afu badi tuwe labda tuchukulie poa. Kwa kikubwa tuweze kujiandaa vizuri, na tukijua fighting kwamba tujue tunajua hii tumejua fight kwa tuachane na vitu vyote, tufanye kweli kazi hiyo iliyotufanya tuweze kujulikana mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi box ndo kazi yangu, sina kazi aina yoyote, ushaona. Kwa mimi nitakavyopata kazi kama hivi, kwa sababu hii ndo kama kazi yangu. Nikishapata kazi kama hii, kwa lazima niifanyie kweli kazi yangu, imradi hata siku moja, kwa sababu leo nikishacheza fight hii, kama nikifanya vizuri, fight itokuja itanipa thamani kubwa, thamani itanipa mafanikio, kupata mafanikio, kupata thamani na mashabiki kuongezeka, na ranki yangu ya kimichezo kuongezeka zaidi kwenda juu. Kwa hiyo mimi naamini tufanye hivyo mabondia, kwamba yani kwamba tukipewa mechi sio tuchukulie kwa sababu tunacheza nyumbani basi ndio tutulie, yani kwamba tujue bwana tucheza nyumbani vyovyote tukicheza tutapata tu ushindi. Hapana, inabidi tujitoe sana, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukapata event za kimataifa afu tukawa tunaonesha uwezo yani mdogo sana, yani kwamba mwisho wa siku unaweza kwenda nje ukaonesha yani uwezo wako mdogo, kama unaonekana hata nyumbani inabidi kwanza ujifunze sana. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo tu kwa maboxer wenzangu.
Shukrani.
Shukrani sana champion.
Asante sana.
Bwana.
Mwakilishi wa Tony Rashid, tuambie Tony anaendeleaje na maandalizi yake yakoje kuelekea kwenye Dar Boxing Derby ambayo itachezwa mwezi wa 7.
So, maandalizi ya Tony yako safi. Sema kwa sasa hivi Tony hayuko nchini. Siku hizi ana train South Africa na anaishi, yani makazi yake sasa hivi ni South Africa na train South Africa, lakini maandalizi yanaendelea poa kabisa na tuko tayari kwa mechi. Ya, tuko tayari.
Anawasili lini Tanzania? Labda watu wanatamani kujua, hawajamuona muda mrefu.
Siku yoyote kuanzia sasa atawasili, ila bado sio rasmi, sijui ni kusema ni kesho, ni kesho kutwa, lakini siku yote rasmi atawasili kwa ajili ya maandalizi mengine ya kumalizia nyumbani. Lakini Tony bondia anajitayarisha kila siku, sio bondia kujitayarisha kwa ajili ya mechi. Kila siku anafanya mazoezi na kila siku anajitayarisha.
Neno lako kwa mashabiki wa Tony unawaambia nini?
Wakae tayari, najua muda mrefu hajamuona Tony jukwaani, hawajamuona Tony ulingoni, kwa hiyo ndio muda wa kumuona Tony na kuona kazi mpya za Tony na vitu vipya alivyoandalia Tony. Kwa wakae tayari, kwa msupport, endelee kumsupport Tony na Tony yupo, na bila mashabiki hamna Tony Rashid. Kwa mashabiki endelee kumpa support Tony na wategemee kazi nzuri kutoka kwa Tony.
Jina lako nani?
Naitwa Mkiza Makogo.
Asante sana comrade. Shukrani.